Haya ni makemeo makali kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya wale wenye kuadhibu watu pasi na sababu katika sababu za kisheria, ima wewe kwa sababu ya cheo ulichokuwa nacho, au kwa kazi unayoifanya, au kwa hadhi uliokuwa nayo, au kwa mamlaka, au kwa nguvu uliokuwa nayo. Pengine mtano na nguvu kuliko watu wote, ikawa unaweza kumpiga yoyote, ikawa unaweza kumwadhibu yoyote, ikawa unaweza kumdhulumu yoyote, au nafasi uliokuwa nayo, au mwingine ana nafasi ya kisheria, pengine ni mwajiriwa, askari, jeshi, au raia tu wa kawaida, lakini ana hadhi, unaweza kumkuta anawadhibu watu basi na sababu amewekwa kwa ajili ya kuwapa watu amani, kuwaletea watu kheri, kuwahudumia katika yale ambayo kwayo watu wanapata utulivu katika maisha yao, lakini akawa anapitiliza katika kile cheo chake na kazi yake na nafasi yake kwa kuadhibu watu. Kuna mambo gani yaliyokuja katika sheria juu ya mtu wa aina hii? Alwaidu shadid, makemeo makali, liman adhaba an-nasa bighairi haqqi, kwa yule mwenye kuadhibu watu pasi na haki. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema katika hadithi ambayo imetajwa Imam Muslim, inna Allaha yu'adhibu alladhina yu'adhibuna an-nasa fi dunya, hakika ya Allah ni mwenye kuadhibu wale wenye kuadhibu watu katika maisha ya dunia. Kwa hiyo mambo hayatoisha hivi hivi tu, mwanadamu akawa anafanya mambo yake halafu yamalizika tu. Allah atawasimamisha watu siku ya kiyama na kuwahisabu. Kwa hiyo kile uliyemdhulumu, kile uliyempiga basi na haki ya kisheria, ikiwa sheria imekuruhusu kwa ile kazi unayoifanya kuleta amani, kuleta utulivu, naam, lakini ikawa sasa unaingia unavamia, huyu hana hadhi, wewe uko unamuonea tu kwa sababu ya nafasi uliokuwa nayo au kwa cheo ulichokuwa nacho, au baadhi ya wakati mtu anamdhalilisha mwanamke kwa sababu ya kazi aliyokuwa nayo na sitokupa mpaka ufanye kadha, au anamwadhibu kwa sababu amekataa kufanya jambo kadha. Watu wenye namna ya utaratibu wa matendo haya basi wafahamu kwamba mambo duniani hayaishi hivi hivi tu, utafanya utatenda, Allah anadhibiti. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, sisi tumekuwa tumeyadhibiti yale ambayo mlikuwa mkiyafanya. Kwa hiyo watu ambao wenye kuadhibu watu duniani Allah hatowaacha, na adhabu ya Allah ni kali, nafahamu. Wala yuthiqu wathaqahu ahad, hatuadhibu adhabu yake yoyote, wala hatufunga namna atavyofunga kwake Allah siku ya kiyama, namna ya kufunga kwake yoyote. Kwa hiyo mtu ambaye unawadhibu watu fahamu kwamba aljazau min jinsi al-amal, malipo ni kwa mujibu wa matendo uliyofanya. Ukiadhibu watu nayo utaadhibiwa. Mambo hayatoisha hivi hivi duniani utafanya, lakini yapo maisha ya akhira, maisha ya kudumu. Nasallallahu salamata wal afia.